Tunaelimishana juu ya uharibifu wa mazingira na matumizi bora ya nishati ya kupikia ya gesi, na baadaye tutaleta mkaa mbadala ili kuzuia uharibifu wa mazingira wa ukataji wa miti inayotokana na haswa matumizi yetu hapa Dar es Salaam. Tunatumia sana mkaa na kuni, si ndio? Na athari mnazijua za mazingira. Ukikata miti ovyo, mvua inakuwa hainyeshi, na ikinyesha inakuja ya madhara, na athari mnazijua. Yanakuja mafuriko, na akija mafuriko hayapigi hodi, yanaweza kuja usiku wa manane, mmelala au tumelala, unasombwa, tunapoteza maisha. Lakini yote tumetokana na sisi wenyewe kuharibu mazingira. Sawa mama zangu na kaka zangu na wanangu, maana wengi wengine marafiki, wengine watoto wangu. Kwa hiyo tunaomba elimu hii muiseme huko kwenu mnakoishi, lakini nyinyi kama wadau wa chakula, maana mnatumia sana nishati ya mkaa, si ndio eh? Wangapi wanatumia gesi? Hamna hata mmoja.
Hamna hapa.
Sasa mjaribu kujifunza kutumia gesi, sawa? Unafanya biashara, unapata mauzo yako kwa siku, unachukua kadogo unaweka kwenye kibubu, unatunza. Ile gesi ikiisha, unaenda kununua nyingine. Mwingine anasema imeisha, sina hela. Lakini leo umefanya biashara, umepata hela, faida yako unaingia kidogo, nyingine unaweka kwenye kibubu kwa ajili gesi ikiisha, unaenda kununua tena, sawa eh? Sasa sisi tumekuja na gesi tu za mfano. Mfano huo kwa maana mtabaki mtahamasisha, ni chache, ni kama mbili tatu tu. Watakaopata ni bahati yao, wasiopata basi na nyinyi mtaweka vibubu vibubu, mtanunua, zinauzwa sio bei ghali. Sawa ndugu zangu yani lakini lengo kubwa tuache kutumia mkaa, tunaharibu mazingira. Lakini kwa kuwa mkaa mbadala bado haujafika, tunatoa hii elimu iwe kichwani kwamba tutunze hela kidogo kidogo, tununue gesi ili tuweze kunusuru hali hii mbaya. Si mnaona athari jamani? Hapa kwetu Dar es Salaam umeona manyumba yameanguka, kuna watu wamekufa. Haya, mnaona huko mikoani, naogopa hata kusema, nasikia uchungu, tumbo unanicheza. Kwa hiyo hizi athari ni kubwa sana duniani. Ndio maana zamani mababu zetu zamani walikuwa wanafundisha watu kutunza mazingira. Na zamani walianza mtindo, watakwambia usiende msitu ule, kuna joka kubwa. Kumbe ilikuwa ni mbinu za kutunza vyanzo vya maji na kutokukata miti. Kwa hiyo sisi kwa sababu hapa zama hizi tunaelewa na athari naye yametukumba, kwa hiyo tuzingatie haya yote. Sawa kina mama?
Sawa.
Mmenisikia eh? Kina mama oe! Oe! Hii mazumuni ni kuhamasisha wananchi watumie gesi na mkaa mbadala ili kuzuia uharibifu wa mazingira, kwa sababu miti inakatwa sana na Dar es Salaam ndio soko kuu la mkaa. Kwa hiyo Dar es Salaam tukihamasisha wakaelewa, tutapunguza uharibifu wa mazingira. Kwa asilimia kubwa Dar es Salaam ndio wenye matumizi makubwa. Kwa hiyo tunahamasisha mama, ndio unaona anakaanga kila siku biashara yake, anatumia kuni. Kuni zinatoka wapi? Ni miti imekatwa.
Ndio.
Kwa hiyo mamangu,
Haya, asante. Kwa jina naitwa Kulwa Isa. Nashukuru sana kwa kupata jiko hili, nitaacha kutumia kuni. Asante.
Nini wenzako ambao nao wanatumia kuni kama wewe na sasa wanaenda kupata mitungi ya gesi?
Tunashukuru sana, tunamwombea kila la heri mama yetu.
Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan Rais.
Mama yetu Mama Samia. Mama yetu Mama Samia.
Wake watumie gesi ili waachane na nini na uharibifu wa mazingira. Na ameenda mkutano Dubai kwa ajili ya hivyo hivyo wanaongelea habari ya masuala ya mazingira duniani.
Asante.
Kwa hiyo sisi Watanzania tuwe kinara katika kupiga vita matumizi ya kuni.